Assalamu alaikum. Leo nataka tujifunze kuhusu huu mmea unaitwa bitter lemon. Na huu mmea ni mzuri sana kwa wale watu wako na shida ya sukari. Hii ni nzuri zaidi. Ni nzuri kwa kuzuia kupata ugonjwa wa saratani, ni nzuri kwa ngozi. Wale watu wako na fungus za ngozi, yani uko na infection ya ngozi, hii ni nzuri sana. Huwanga inatoa sumu hata ukitengeneza juisi yake alafu unaingiza miguu zako pale ndani, inavuta sumu. Ni nzuri kwa wale watu wako na shida na ini, na ni nzuri kwa figo. Inatoa mawe kwa figo. Ni nzuri sana kwa shida ya gut. Hii ukikunywa ukiwa na shida yote ya gut inaosha mwili wako vizuri na hiyo shida ya gut inaisha. Ni nzuri kwa digestion, ni nzuri kwa mtu mwenye ako na shida ya kufura mwili, inasaidia sana. Ni nzuri kwa nguvu za kiume, ni nzuri, iko na vitamin na minerals. Iko na zinc, B3, B1, B2. Hizo zote ni vitamin zenye tunahitaji especially kwa miili yetu. Iko na calcium, iko na potassium, iko na manganese. Ni nzuri zaidi, iko na vitamini A. Inasaidia mtu, yani ni nzuri kwa kuzee, yani inakufanya unazeeka pole pole. Hii unakunywa na unaitumia pia kwa kupaka uso. Kuna venye unaweza ukaikausha, ni vile sahii kuna baridi, unaweza ukaikausha, ukaianika na ukaisaga. Ndio inakuwa ni rahisi sana kuchota kijiko moja kukunywa ama kuchota kijiko moja kutengeneza kwa ajili ya kujipaka kwa uso. Inasaidia macho kuona vizuri, inasaidia wale watu wako na shida ya digestion, inasaidia sana. Na nimesema ni nzuri kwa watu wenye wako na shida na sukari guys. Sukari ni ugonjwa mbaya sana. Na kama hautaweza kumanage sukari yako, wakati mwingine inaletanga shida kubwa na inazaa maradhi mengine ambayo hukuwa unatarajia. Unaona, tena maradhi yale makubwa makubwa. Huku mahali tuko saa hizi, watu wengi, yani kila siku watu wako na shida na sukari. Kila siku watu wanapatwa na hii shida ya sukari kwa sababu ya vyakula ambazo tunakula. Kutoka asubuhi sukari, saa 7 sukari, usiku sukari. Yani zile vitu tunakula zinakuwa na glucose nyingi, mwili yetu inashindwa kutoa hiyo sukari. Mwisho wa siku, miaka 2, 3, unapatwa na ugonjwa wa sukari. Na ugonjwa wa sukari ni ugonjwa kumaintain sio rahisi. Kwanza kama unadunga shindano, kumaintain sukari ni ngumu sana. Ninaona matajiri huku wanashindwa kumaintain mpaka inawapelekea mahali pabaya. Unaweza ukadilute na maji. Juu mimi siwezi nikakwambia tuweke sukari ama uweke asali. Hapana, itumie hivyo, kunywa asubuhi ama usiku ukienda kulala, na we mwenyewe utajisikiza mwili yako na pia inaongeza nguvu za kiume.